Now in Molo, the community is mourning following the shooting of a teenager during the Gen Z protest in Molo town yesterday. Dennis Njuguna, a Form 4 student, was shot in the head as he was heading home for the midterm break. Our reporter Ken Yeshohe is with us now. Ken, such a devastating and heartful story. Perhaps you can tell us more.
We are here in Turi Village, Molo, Nakuru County here, where the family of the late Dennis Njuguna, a 17-year-old Form 4 student at Njenga Karume Secondary School, who was shot dead yesterday by police officers during the Gen Z protest. And this is the aftermath of what started as a peaceful protest yesterday before it turned out to be violent, leading to the police using excessive force on the protesters who were marching along the various roads here in Molo. And with me here is the mother to Dennis Njuguna. Maybe mama, karibu sana na utueleze, pole sana kwanza, na tueleze kwanza Njuguna alikuwa kijana wa aina gani, na kwanza alikuwa anatoka wapi wakati aliweza kupatana na kifo chake?
Njuguna alikuwa akitoka kwenye anaishi, na vile alikuwa akitoka kwenye anaishi, alitoka shuleni akakuja akabadilisha uniform, na vile aliweza kubadilisha uniform akaweza kuchukua boda ili akuje nyumbani hapa Turi. Na sasa vile aliweza kuchukua boda akikuja hapa Turi, nadhani akakutana na hiyo maandamano. Vile alikutana na hiyo maandamano, hapo ndio ya kichwa, na sasa hapo maisha ya Njuguna ikafika mwisho.
Pengine uliweza aje kupata habari ile? Ni nani aliweza kukueleza, na kama umeweza kuenda pale katika hospitali ya Molo ama pale katika mochari ya Molo kuenda kutazama mwili huo?
Mimi sijaweza kwenda juu mimi vile niliweza kupigiwa na rafiki kutoka Molo, yeye ndio aliweza kunipigia na akaniambia niende hospitali, kuna mtoto wangu mgonjwa na ni mgonjwa sana, kwa hivyo nipate kwenda kwa haraka. Mimi nikamwelezea sitaweza kwenda juu sina mtoto mgonjwa. Njuguna alikuwa shule na nilikuwa na nina uhakika Njuguna hakuwa mgonjwa juu dada yake tulikuwa tumeweza kuongea hapo asubuhi na akaniambia waliamka sawa na Njuguna akaweza kuelekea shuleni. Lakini sasa hapo vile huyu aliweza kunipigia, akanipigia mara ya pili tena akaniambia nichukue boda haraka na niweze kuenda hospitali haraka haraka. Nikamwambia mimi sitaweza kuenda. Ya tatu sasa nikapigia msichana wangu huyo Wangari, please call me. Na vile niliweza kumpigia please call me, Wangari hakuweza kunipigia. Ule ule mama tu huyo rafiki akaweza kunipigia na akaniambia niweze, yani akaniambia mama Wambui jipe nguvu. Nikamwambia najipa nguvu ni kwa sababu ya nini? Akaniambia ati Njuguna ameaga.
Pole sana. Na sasa wewe kama mzazi, pengine ni ujumbe upi ungekuwa nao kwa serikali ama kwa wale maafisa wa polisi ambao wanaweza kuangalia wale waandamanaji wakati wa maandamano? Pengine ujumbe wako kwa maafisa wa polisi na pia kwa serikali ni upi?
Mimi kwangu kwa upande wa maaskari nitaweza kusema saa ile wanatumwa kazini sasa, kama hiyo ni kwa sababu ya kulinda wananchi, wasiende kuua, tuliza tu, na hata kama ni hizo tear gas waweze tu kurusha juu tear gas haitaumiza na haitaua, lakini risasi, kuchukua risasi, risasi ni kuua, itaua. Ama risasi ikuache tu ukiwa mlemavu saa ingine maishani mwako, ama uache tu ukiwa tu yani kama sijui kuna mtu anasemaga aje, yani utigwo ta kirimu. Ona uhurwo rithathi ya mutwe ta ũrĩa wa maski wahurirwo rithathi ya mutwe ndaigua.
Yes, tuseme Kiswahili.
Sasa unaona huyo sasa huyo alipigwa risasi ya nini? Sasa unaona sasa huyo ni kaa abnormal, sasa si hayuko sawa kabisa. Sasa mimi naweza kuambia maafisa wa polisi hata wakitumwa kazini waende walinde, si kuua. Waweze kulinda wananchi vizuri, lakini si kuua. Na tena wanaua watoto wachanga wachanga, na hata hao wazee wasiua, warushie ama waachane na hawa na warudi tu maofisini waseme hao wameshindwa na nini kuua juu huyu ameenda akiendaka.
Pengine pia haya ni maandamano ambayo tunaona kwa sababu ya zile ama ya zile yale mambo ambayo wanasiasa ama viongozi wanafanya. Sijui kwa viongozi wa kisiasa.
Kwa watu kama ni mtu wake kusimamia.
Right, we apologize.